Mash TV, mbele yako ni shabiki wa Simba Mchome anapozungumza mara baada ya mechi kutamatika. Eh bwana Mchome, kwema?
Shwari, ni aje?
Eh bwana, mechi umeiona, tupe tathmini kwanza, matokeo yalikuwaje?
Yaani cha kwanza mimi haya matokeo hayajanishtua. Mimi haya matokeo nilijua kabla hata mpira hujaanza. Na niliwaambia jamani, hii Simba tunavyocheza hatuwezi kumfunga mtani. Nikaonekana mimi ni mamruki, naisema vibaya timu yangu inapofungwa hivi mimi naumia.
Sawa.
Kuna kufungwa na kufundishwa adabu. Taburere.
Sawa.
Waelewa?
Sawa.
Sikizeni niwaambie, mimi kikweli mimi nilisema hii backline inapocheza Inonga Baka anavocheza na Chemaloni, wale wote ni mastaa hawa.
Wawili.
Hamna anayemheshimu mwenzie. Wote wanajikutana, wanajua kusogeza mpira, wanajua sasa nimeumia sana haya matokeo mwanangu.
Vipi Aishi Salum Manula pengine hakustahili kuanza katika mchezo wa leo?
Ni bahati mbaya ule mpira kufungwa ile kwa kufungwa tu kiukweli. Kiukweli nimejisikia vibaya sana, imeniuma sana.
Nishukuru sana.
Nimeumia sana.
Eh bwana, nyumba Yanga. Kwema? Mbona unalia sasa?
Kufunga uliona aibu tena
Nalia kwa furaha baba.
Unalia kwa nini?
Baba nalia kwa furaha baba. Baba nalia kwa furaha, tumelipa kisasi baba, tumelipa misasi tangu 2000 na tumelipa kisasi goli 5 baba, sio mchezo, goli 5 baba. Nalia kwa furaha baba, Yanga ananipa raha baba, goli 5. Hakuna cha nani, hakuna cha Onana, hakuna cha Miquissone, hakuna cha nani, hakuna cha nani. Hii ndio Yanga inanipa raha. Hii nalia kwa furaha, nalia kwa furaha. Sisi tuliwaambia kwa Simba unaiona hii. Na wao ndio KMC sisi tumemwonea. Tukamwambiaje? Atakuja Simba, sisi tunamtaka. Atakoga goli 5 kama vile alivyokufa KMC. Walisema KMC sisi tumemwonea. Na yeye tumemwonea. Kama JKT tumemwonea, na tulimwonea. Hii ndio Yanga baba, hii ndio Yanga. Amsa, mwendo wa Amsa. Mwendo wa Amsa.
Anachukua
Azamu sisi tulimheshimu. Hajatuletea dharau. Azamu sisi tulimheshimu, alikwambia dharau. Huyu sisi alituletea dharau. Alisema KMC kibonde. JKT kibonde. JKT kibonde. Nauliza na yeye kibonde jamani.
Tumuulize.
Na yeye kibonde. Kama KMC kibonde. Alafu nakwambia kitu kimoja, kitu ambacho sikijua na watu wafahamu. Robertinho tangu aje kwenye nchi hajawahi kufungwa, anafungwa leo goli 5 mfululizo.
Kwa mara ya kwanza.
Hajawahi kufungwa kwa mara ya kwanza. Tunafunga Robertinho sisi. Sisi ndio wanaume wa nchi. Robertinho tumemfunga, ana mechi 26 pamoja na hii. Robertinho hajafungwa, tumemfunga sisi. Yanga inanipa raha jamani.
Walizarau, pengine walizarau mechi ya leo, walizarau mechi ya leo.
Hawa wameshinda kuheshimu Yanga. Yanga anatakiwa kucheza naye, Yanga aheshimu. Alitakiwa hajaheshimu Yanga. Azamu aliheshimu Yanga. Hawa Simba waliingia kichwa kichwa, wamekosa kuheshimu Yanga. Ile ndio Yanga baba, mpaka watu ambie watu walifunga vipi Tanga kule. Yaani mpaka atuambie Yanga alitufungaje fungaje fungaje. Sisi tunakwenda kwa tarehe 5 goli 5.
Aziz Ki ameshika tuzo ya mchezaji bora ligi kuu. Unalipa la kuzungumzia?
Nakwambia sote tuzo wachezaji bora kwa ligi hii na Simba ile tunabeba tuzo zote mwaka huu. Tuzo zote tunabeba kwa Simba ile. Maana Simba sasa tulikuwa tunamuogopa yeye. Sababu tumuogope Azamu kuliko yeye. Joka la kibisa liko juu ya mti alifanya kazi yoyote.
Kuna maana ambacho kimetokea hapa ni kuelekea kukutana na Mwarabu klabu bingwa.
Baba, tuongee ya leo. Ya historia. Hii ndio Yanga baba. Hii ndio Yanga baba. Huyu kaka yangu. Muulize kakubali kaka yangu.
Umekubali?
Kakubali huyu, muulize kakubali.
Umekubali?
Kaka yangu huyu.
Bwana, imetuhuzunisha ndugu yangu. Tumehuzunika sana.
Kosea wapi? Kocha alikosea wapi leo?
Kocha naona hajitambui. Mimi nimemwona kocha hajitambui. Aishi Manula akatoka kwenye injury zaidi ya miezi 6 huko nje. Alisalimu ana confidence ya sasa hivi ashacheza mechi zote kubwa, umeona? Leo Alisalimu kwa sababu Manula kapona namuingiza Manula. Unamaanisha Manula wa nini? Yule dogo ashakuwa na confidence. Anajua kuongea na mabeki. Kweli goli la kwanza angalia mistake. Manula ana nini? Yani aongei na mabeki. Goli la pili, goli kipa gani afu goli kipa mkubwa wewe? Mpaka mechi, yani mpaka goli la tatu la nne. Wewe goli kipa upo tu yani Yule dogo Alisalimu mistake moja, akifanya mistake anawapokea mabeki zake. Umeona? Lakini.
Aishi Manula leo yani hajaonesha ule ukubwa wake. Umeona?
Parking mnayo.
Umesikia brother?
Shida parking mnayo.
Sijui umeelewa?
Umesikia brother? Umesikia brother?
Mimi naongelea mpira blaza. Huyu dogo unakuwa unamhoji huyu nyumba, mimi anajua kila mechi ya Yanga inakuja, Simba nakuja. Umeona? Lakini kiukweli leo kocha ametuzingua.
Naomba niongelee
Umeona?
Kocha gani babu?
Kocha ametuzingua. Umeona? Siwezi kumlaumu mtu yote zaidi ya kocha. Sijui umeelewa?
Mmezidiwa tu.
Kwa sababu kocha ndio anakaa na wachezaji. Umeona? Kocha ndio anakaa na wachezaji. Umeona? Kocha anakaa na wachezaji ndio anajua mchezaji gani yuko fiti, yuko vipi.
Umesikia brother?
Umeona? Lakini kiukweli kocha katuzingua.
Umesikia brother?
Kazingua sana.
Shukuru sana.
Nashukuru ndugu.
Umesikia brother? Anaitwa Master Gamondi. Hebu kumbuka hilo jina, sawa? Simba, umesikia?
Anaondoka.
Simba hawana timu ya kuifunga Yanga, umesikia? Kwa nakwambia hivyo. Quality players ya mchezaji mmoja mmoja ya Yanga. Ukianzia safu ya kiungo, Pacome Zouzoua, umeelewa? Max Nzengeli, umeelewa?
Hatari sana huyo jamaa, mtu mbaya.
Azizi Ki, umeelewa?
Mtu mbaya huyo.
Hao ni viungo watatu, umeelewa?
Manula nje ndani.
Simba ina wachezaji wangapi mbele? Simba ina Chama, umeelewa? Ina Saido, umeelewa? Ina Kibu Dennis, umeelewa?
Unamjua yule?
Imeanza na Saido, umeelewa? Wale wachezaji wanne wa mbele bila mpira ndani ya uwanja ni mzigo, umeelewa? Maswali ambayo Gamondi kamuuliza huyo kocha wao Robertinho ni wale wachezaji watatu Pacome, Max na Azizi. Babu wamekichafua mno, wamekichafua mno. Bila mpira wapo aggressive, umeelewa? Yaani bila mpira wana track back, umeelewa? Wanaenda kukaba, umeelewa?
Pacome enda kukaba, ananyang'anya
Simba kushika mpira, wale watatu wanaenda kupress. Alikuwa anaanza nani? Msonda anawapress, umeelewa? Simba walikuwa wanapiga long balls, umeelewa? Zilikuwa zinaishia kwa Dickson Job na kwa nani? Ibrahim Bacca, umeelewa? Beki la mpira. Kilichoua Simba leo ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, technical abilities. Pacome Zouzoua, umeelewa? Jamaa kawapika waua sana leo, yaani kawaua.
Shukuru sana. Shukuru sana.
Amina.